Naam, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya Mtazamo Katoliki, na katika awamu ya pili tunaingia kwenye mawaidha ya familia, jamii pamoja na imani. Na kama familia ya Wakristo wa Katoliki tunaendelea pia kuweza kuchambua na kutambua mambo mengi, labda tusiyoyaelewa tuyaelewe kabisa, tusiyoyafahamu tuyajue, ndio tujue kwamba tunaelekea wapi, tunatoka wapi na ni nini kinaendelea. Hayo ndio masuala makuu ambayo tunaangazia, na vile nilikuwa nimekuarifu hapa awali kwamba ndani ya studio sipo peke yangu, niko na wageni ambao wamefika kwa ajili ya kuweza kutupa ufahamu wa yale ambayo yanaendelea kwenye kanisa, na ningependa tu nichukue nafasi hii kuweza kuwaleta kwako, wajifahamishe kwetu, tujue ni akina nani, wanatoka wapi, wanahudumu wapi, na kisha tuingie kwenye mada yenyewe. Karibu sana. Habari ya leo?
Nzuri sana.
Yes. Labda kwa faida ya mtazamaji tuambie jina lako na kule unakohudumu.
Mimi ni Padri Petri Asenga wa shirika la Mitume wa Yesu, Apostles of Jesus. Mimi kazi yangu kubwa ni kulea vijana wa upadri na utawa. Hiyo ni kazi yangu kubwa. Kwa hiyo mimi utanikuta pale seminari yetu Apostles of Jesus iko karibu na St. Thomas, karibu na Koya, karibu na Shrine of the Sacred Heart hapo ndani. Kuna seminari ya philosophy na theology tunaita Institute, actually Institute of Philosophy and Theology, pamoja sasa kule wanakoishi kwenyewe tunaita seminary.
Aha.
Kwa hiyo ni kazi yangu nafanya hapo, lakini weekends naenda parokiani.
Aha. Wewe ni mlezi. Asante sana Padri, naitwa Petri Asenga, baba mlezi.
Ndio.
Asante. Ujambo padri?
Jambo.
Yes.
Mimi naitwa Padre Andrea Kato, Andrew Kato. Hata mimi naishi naye huko seminari, nafundisha hata huko teolojia na hasa hasa mambo ya sheria ya kanisa, canon law, sababu hiyo ni specialization yangu.
Aha. Canon law. Kwa hivyo sheria pale ambapo tunaenda kinyume, unaelewa kwamba hapa unaweza turekebisha kidogo.
Kwa sababu kanisa la Mungu, lakini ni sisi binadamu ambayo ni member wa hii kanisa. Ni kwa sababu hiyo inapaswa tuwe na maadili, tuwe na jinsi ya kutembea, jinsi ya kuona haki zetu. Na ndiyo sababu kwa nini kanisa ina sheria
Na procedure ya kufanya mambo
ili haki zetu ziweze kutimilika, ziweze kuonekana.
Aha. Katika hilo swala la canon law ama sheria ya kanisa, alafu pia kuna mtu aliniuliza, kwani utaratibu ambao tunaona kwenye misa kwenye kanisa inaitwa liturujia ni baadhi ya sheria ama ni kipengele ama ni nini katika kanisa?
Ni baadhi ya sheria za kanisa, lakini ni sheria ambazo zinaangalia kitu fulani. Hizo zinaangalia liturujia. Kwa hivyo wale watu wa liturujia wanajua hizo sheria. Ni sheria kwa sababu sheria ni maneno watu ambapo wanayoweka ili waweze kulinda haki zao. Kwa mfano katika taifa tuna haki zetu, lakini lazima watu wajiwekee jinsi ya kuangalia hizo haki. Vile vile ni kanisa hivyo kwamba katika kanisa tuna haki zetu, kila mbatizwaji ana haki zake. Kwa hivyo jinsi ya kumwabudu Mungu lazima tumwabudu, lakini katika hali fulani, katika taratibu fulani.
Taratibu.
Hizo sheria za liturujia. Kunakuwa na sheria zingine, sheria za ndoa kwa mfano. Watu wakiingia kwenye sakramenti ya ndoa lazima kuwe na utaratibu. Watu wakiingia katika sakramenti la ordini, la upadre, ni lazima kuwe na utaratibu.
Utaratibu. Aha.
Kwa mfano hii jambo la sasa hivi la papa. Sasa hivi hatuna papa, lakini lazima kuwe na utaratibu.
Wa mambo vile yanakwenda.
Tutapataje papa? Papa atapatikanaje? Na wakati huu kama hakuna papa, kitu gani kinaendelea? Kila mtu anaweza akafanya jinsi anavyotaka.
Kwa hivyo
Hayo ndio masuala ambayo tunaangazia. Asante sana mpenzi mtazamaji, umesikia kwamba kuna wasia mkubwa ambao tunaupata siku hii ya leo hapa ndani. Na kumbuka unaweza sema pamoja nasi kupitia nambari ya rafa ambayo unaiona hapo chini ya screen, na pia unaweza sema nasi kupitia nambari hiyo na nambari ya harafa kwa swala lolote. Ungetaka kujua nini, una swali, una maoni, ni ujumbe upi ambao ungetaka tuweze kushiriki kwa pamoja. Wapo hapa studioni kwa ajili yetu ili tujifahamishe mengi. Hayo ndio masuala ambayo tunajiuliza mara nyingi. Sasa hivi hatuna Papa Mtakatifu ambaye tunasema ni kiongozi wa kanisa. Je, tunaendelea vipi? Tunaweza fanya vipi? Ni lipi linaendelea? Ni kipi akifanyiki ama kinaweza fanywa? Hayo ndio masuala ambayo tunajiuliza na wapo hapa kwa ajili ya kutufahamisha. Na siku ya leo tukiangazia kuhusu mamlaka na uongozi wa Papa katika kanisa Katoliki. Na nirejee sasa kwenu Padri, kwa sababu hili ndilo swala kuu ambalo limetuleta hapa. Kabla tuje kuangazia mamlaka na uongozi wa Papa, hivi sasa hatuna Papa. Tuko chini ya uongozi wa nani? Kwa sababu Papa ndiye kiongozi wa kanisa. Ama nini kinaendelea katika kanisa sasa hivi kuangazia uongozi?
Papa ni kitu ambapo kinaendelea sasa hivi. Hatuwezi kusema kwamba hakuna uongozi. Uongozi upo kwa sababu kumbuka hili kanisa ni la Kristo. Kristo yupo. Kwa hivyo kama Kristo yupo, uongozi upo. Lakini ule mtu ambapo atakuwa anaongoza na tuongoza mtu kama sisi hayupo. Lakini uongozi upo kwa sababu ni Kristo ambaye anaongoza hili kanisa. Unaona? Sasa huko kuna jambo la sheria na jambo la teolojia kuhusu mamlaka ya Papa. Papa ni kiongozi wa kanisa, lakini yupo kwa sababu ya Kristo. Kwa hivyo uongozi mchagua Papa, ingawa wakati utafika kwamba sasa hivi hakuna Papa. Kwa mfano sasa hivi hatuna Papa. Kwa hivyo sasa kazi ya hawa watu makardinali yanaonekana sasa hivi, na ndiyo sababu sasa wapo huko Roma ili waweze kufanya kazi hiyo. Kwa nini walipata hicho cheo? Kwa nini walipata hicho cheo? Kwa hivyo Papa akifa, kwa sababu kuna viongozi katika kanisa, kuna na sehemu ambazo zinamsaidia Papa kuongoza kanisa, yani ofisi mbalimbali. Sasa ofisi hizo zote ambazo zinamsaidia Papa kuongoza kanisa, Papa akifa zinapumzika. Tunaweza tukasema hivyo kwamba zinapumzika. Watu hawa wote hawafanyi kitu kipya chochote. Wapo lakini hawafanyi chochote kipya. Isipokuwa ofisi ambapo inabaki ni ambapo inagusu mambo ya sheria kwa kiongozi cha juu kabisa. Hii inabaki. Lakini kwa sasa hivi tunajiandaa, makardinali wanajiandaa ili tuweze kupata kiongozi mpya kanisani.
Aha. Padre Assenga, kuna hili neno ambalo linatumika sana kwa hao ambao watachagua Papa Mtakatifu au makardinali, na katika ule mchakato anaitwa conclave. Labda Tueleze hii ni nini? Conclave ni nini? Kwa sababu maswali mengi hata mimi nimepatana nayo nashindwa nitajibu vipi. Sasa uko hapa, tuelezee hii conclave ndio nini?
Unajua kitu kinakuja kuendana na ni wapi unatumia maneno. Ya, kwa Kiitaliano, Kilatini conclave
Kwa Kilatini conclave, kuna maneno mawili. Co, with na, crave, funguo. Kwa hivyo conclave na funguo. Maana yake ni kwamba wakati huo hawa makardinali ambapo wana hali ya kuchagua, sasa hivi wapo
33
133, hawa wataingia katika sehemu fulani, wanaingia kwenye hiyo kanisa dogo ambayo inaitwa Sistine Chapel, ipo katika Vatican. Sasa wataingia huko, wataingia kwenye kazi hiyo. Conclave sio mahali, lakini ni mazingira ya kuchagua papa, kwa sababu tumesema ni maneno mawili, co, with or na funguo.
Ko.
Sasa wanaingia kwenye hiyo sehemu. Watapoingia kwenye hiyo sehemu, maana yake ni kwamba hawatoki kabla hawajamaliza kuchagua papa. Sio kusema kwamba wakati ule wa historia kweli walikuwa wanawafungia na funguo, hakuna kutoka hadi wamalize hiyo kazi.
with the key conclave.
With the key, con chiave.
With the key. So na huu funguo wanafungiwa ama wanajifungia?
Hapana, sasa hivi sio hivyo, lakini hicho kitu wanaenda kufanya kinaitwa hivyo, kinaitwa conclave, kwa sababu kwa kihistoria kuna wakati fulani walikuwa wanafungiwa ndani mpaka wamalize kazi hiyo.
Aha. Conclave.
Sasa kwa wakati huu wanaingia katika hali hiyo wenyewe peke yao tu, peke yao, kwa sababu hakuna watu wengine ambapo wanaingia huko, ili waweze kuanza kazi hiyo ya kuchagua
Labda tuelewe mazingira pia yale ambao wanaingia pale. Ni kama hivi sasa tunaweza sema kwamba tuna mkutano wa faragha hapa kwenye makao makuu ya Capuchin. Tuingie pale kwenye moja ya nyumba, chumba pale.
ya chumba kimoja.
Labda mimi nitaingia na simu yangu, kijikaratasi na kalamu na kompyuta yangu kwa sababu ya kuchukua nakala na mambo mengine ya kuweza kudurusu pale hivi.
Aha.
Je, taswira ya pale pia ikoje?
Kwanza hiyo hali ya kuchagua papa itaanza tarehe 7
Jumatano mwezi huu
mwezi huu tumeanza sasa hivi, yaani itakuwa
5
Jumatano ijayo.
Jumatano ijayo
Sasa kulingana na utaratibu zitakuwa kama saa 11:30 hivi. Alafu wataanza na sala, wataanza na misa, wataingia katika hiyo chapel, hiyo kanisa Sistine Chapel. Huko wataingia wale makardinali 133,
33
33
lakini kuna watu wengine ambapo wanaingia huko kuwasaidia, wasaidizi. Lakini baada ya muda wakiwa wamesha chukua kiapo kwamba tumeingia hapa na tuna kazi sasa inaanza,
kazi inaanza.
imeanza.
na sasa tumeingia hapa, hatutaki kupata kitu chochote kutoka nje ambapo kitaharibu kazi yetu. Na ndiyo sababu kwa nini hawaingii huko na vyombo, kwa mfano simu, radio, kompyuta, kitu chochote ambapo
Simu, kompyuta,
Kitafuruka mawazo.
kitavuruga mawazo yao.
kitawa distract.
Kinavuruga mawazo yao. Hata majournalist hawaingii huko. Hawaingii huko. Sasa wakimaliza kufanya hicho kiapo, wale wote wengine ambapo sio kardinali, wale 133,
30.
33 wanatoka,
wale wote wanatoka nje,
Wale 133 ndio wanakaa,
ndio wanabaki.
wanabaki,
lakini wale wawili aliosema, mmoja anakuja kwa ajili ya kile kiapo, mwingine anakuja kuwapa retreat.
wanatoka.
Kuna sala eh? Kwa hiyo wanasali. Sasa wakishamaliza hao wawili nao wanatoka. Kwa hiyo wanawaacha tu hawa 133. Kiukweli walikuwa wawe 135 kama historia na utamaduni, lakini kwa sababu moja au nyingine, wengine wagonjwa wameshindwa kusafiri na nini, wawili hawakuweza, lakini hao 133 ndio wanafanya hiyo kazi.
Wawili ndio wanafanya. Padre Assenga, pia ningependa kufunuliza swali hili kwako kwamba kuna kipindi na umuhimu wa kuwa na sala na Roho Mtakatifu anatajwa pale katika mchakato ama hiyo.
Ndio.
Je, sala na Roho Mtakatifu ana nafasi gani katika mchakato huu wa uchaguzi wa Papa?
Kwanza angalia Hapa tumemtafuta kiongozi mkuu wa kanisa. Kiongozi mkuu tunamuita Supreme Pontiff. Yeah. Ambaye kwanza ni vika wa Kristo. Ambaye tunamuona Kristo hapa duniani kwa kumpitia yeye. Alafu ukiangalia hili kanisa, kanisa ambalo linasimamiwa na Kristo, sio kitu kama kikundi cha chama. Ni kazi ambayo ni nyeti, tunaita nyeti, it's a delicate work. And what they are going to do is a sacred work. Kwa ukisikia kitu kitakatifu, sio cha mchezo. Sasa sisi binadamu, sisi tuna mambo yetu na mtazamo wetu na mafikira yetu, na pia tuna ile temptation, tunashawishiwa vitu vingi. Sasa kabla ya kufanya kazi kubwa hivyo, hebu angalia mwenyewe. Yesu kabla ya kufanya kazi kubwa, kwa mfano kabla hajachagua mitume, kabla hata hajaanza ile kazi yake mwenyewe, kabla hajaenda kutimiza tendo la Pasaka la kufa, kuzikwa na kufufuka, unaona Yesu alienda kwenye sala sawa sawa. Na unaona mpaka wakati ule kabla ya kwenda kwenye tendo la Pasaka alisali mpaka jasho likatoka, tunaambiwa matone kama ya damu.
La damu,
Sio uoga, watu wanafikiria ni uoga wa kifo. Hapana, ni ile tafakari na ule uzito wa kazi ile. Sasa unapoona makardinali wanaenda kufanya hiyo kazi ya kumchagua kiongozi mkuu wa kanisa, ambaye tunamtazama atuimarishe kiimani, tunamtazama ashuhudie imani na umoja wa kanisa, na aonyeshe kanisa linavyokwenda, na hata na wale watu ambao hawaamini na watu wa nje. Yani ni mtu ambaye kweli watamuona kwamba anaongoza kundi la Kristo.
Kundi la Kristo.
Sasa kufanya kazi ya kumchagua mtu huyo, lazima ujue kweli unahitaji nguvu ya Mungu. Ndio maana sala ni muhimu kweli, na nguvu ya Roho. Wewe unakumbuka mwenyewe, kwa mfano wa Yesu alipofufuka, aliwaambia mitume, alipopaa aliwaambia mitume, msiende kazini, hamtaweza. Nendeni mkasali mpaka Roho atakapokuja ndio mtaweza.
Aha. Ndio mtaweza.
Na walienda kusali. Siku ya Pentekoste ilipotokea, angalia matokeo. Petro yule ambaye alikuwa amemkana Kristo, amemwogopa Kristo, alikuwa mtu wa kwanza kutetea imani.
Walitoka wenyewe. Alikuwa wa kwanza.
Unaweza ukafikiria ni kwa nguvu yake. Unaona nguvu ya Roho. Na wale mitume wote walikuwa wamekimbia hata msalaba. Pale msalabani kwa walikuwa hapo ni Yohane tu alikuwepo na mama na wale wanawake wengine. Kwa hiyo wale mitume wote walikuwa waoga, lakini baada ya Roho kuja,
Wakawa jasiri.
sio kwa sababu ujasiri wa kibinadamu, hapana, ile nguvu ya kimungu.
Aha.
Kwa hiyo ndio maana hii kazi kubwa kama ya kumchagua Papa, unahitaji kweli nguvu ya na Roho Mtakatifu.
Inahitaji sala na Roho Mtakatifu.
Yeah.
Okay, haya ni vizuri, yanafanyika sala na Roho Mtakatifu. Swala lingine pale nilikuwa nimeulizwa ni kwamba je, akiwa ni kiongozi wa kanisa, kiongozi ambaye anawakilisha Mungu na pia kiongozi wa watu wote kwa jumla, walio Wakristo na wasio Wakristo wote wanafuata mfano wake.
Na wasio wa Kristo.
Uchaguzi unafanyika. Hao ni baadhi ya wale ambao wamependekezwa waweze kufanya ile shughuli ya kumchagua. Kwa nini katika siri sana?
Kwa sababu kile padri aliposema, kwa sababu hii kazi sio yetu, sio ya binadamu, ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kama ni kazi ya Roho Mtakatifu, kazi ya Mungu, hatuwezi kusema kwamba ni kazi yetu, ni nguvu zetu. Na ni kwa sababu hiyo sisi kama binadamu tuna mafikiria mengi sana. Ni hiyo sababu kwa nini kazi kama hii inafanywa kwenye hali kama hiyo, hali ya sala, hali ya utulivu, hali ya watu wachache, kwa sababu kazi sio ya kwetu, sio ya watu binadamu. Na hiyo sababu ingekuwa kazi kwamba kwa sababu ni kiongozi, kwamba kuna watu ambapo tunatuma huko, tunachagua members of parliament and so on, ingekuwa wazi, kwa sababu ingekuwa kazi yetu. Lakini hii sio kazi yetu. Kwa hivyo kama sio kazi yetu, haitugusu sisi kusema kwamba tunatumia nguvu zetu, akili zetu. Na ndio sababu inafanya kwa sala na kwa hali hiyo. Hali hiyo sio ya siri, kwa sababu hivyo vitu vyote vimeshapangwa. Kuna procedure vimepangwa. Sasa kuna document moja ambapo inazungumzia kuhusu hiyo mambo yote. Inaitwa Universali Dominici Gregis. Hili ni uongozi wa Baba Mtakatifu wa watu wote. Kwa hivyo vitu ambavyo vinafanyika huko sio siri, vimeshaandikwa, lakini vinafanywa katika hali hiyo kuonyesha kwamba sio kazi ya binadamu, kazi ya Mungu, ni kazi ya Mungu.
Aha.
Hiyo ni sababu kabisa.
Na katika uchaguzi ule umefanyika, labda katika historia kumekuwa na uwezekano kwamba waliingia pale ndani kwa ule muda walipewa kwa hizo siku na huo wakati, wamekosa kuafikiana kuja na kiongozi.
Ni hiyo sababu tumesema kazi hiyo inaitwa conclave, kwamba wakati fulani katika historia ilikuwa vigumu kuchagua mtu. Unaona hivi vitu, kwa sababu sisi binadamu tunafanya vitu kwa njia zetu, wakati mwingine ilikuwa vigumu, na ndiyo sababu wakati ukafika wanawafungia ndani mpaka wamalize. Kwa hivyo kazi hiyo inachukuliwa kama conclave.
Aha.
Sehemu ambapo inafanyikwa ni Sistine Chapel.
Naam. Na sasa nani ana jukumu la kumtangaza yule ambaye amechaguliwa?
Aha.
Washaingia pale ndani, wameafikiana, wamefanya uchaguzi, wametuambia ni huyu ambaye ndiye atakuwa kiongozi wa kanisa. Je, nani aliye na mamlaka?
Sasa wakianza kuchagua lazima wapate 2/3 of the voters.
Aha.
Wale wote wanachagua wanapata 2/3.
Theluthi mbili.
Kwa mfano sasa hivi 100 ni 33. Tuseme hii inakuwa kama 80 na kitu.
Hapo
Lazima apate kura 80.
na kitu hivi.
Sasa kama mara ya kwanza hawafikii hiyo, wanairudia. Sasa hizi zote karatasi zote wametumia, wanazichoma na wanaweka huko kemikali ambapo inaonyesha moshi mweusi. Maana yake ni kwamba bado. Sasa hiyo kazi inaendelea kwa sababu kila siku ni lazima wafanye mara nne, 2 asubuhi, 2 jioni. Kama hawajafikia hilo jambo,
Siku ya kwanza mara 4 hawajafikiana.
ikishindikana wanaenda kwenye siku ya pili, ikishindikana wanaenda kwenye siku ya tatu. Baada ya siku ya tatu, kabla hawajafikiana, wanakuwa na break. Wana break kwanza ili waweze kuomba zaidi na waweze kushauriana.
Aha. Kwa hivyo kuna kushauriana.
Unaona hapa wana humo ndani wanashauriana, na tena wanapata meditation nyingine ambapo inawakumbusha hiyo responsibility yao.
Aha. Aha.
Sasa wakichagua, kwa sababu papa anaweza akachagua hata kwa raundi ya kwanza, akichaguliwa sasa kuna dini makardinali, tunaweza tukasema mkuu wao kama prefect,
Mkuu wao kama prefect, kila kikundi kina kiongozi,
Aha.
kama prefect.
Ndiye ana mamlaka ya kumtangaza.
Sasa huyo atamuuliza kwanza, atamuuliza, je, fulani wameshachaguliwa kulingana na sheria za kanisa, unakubali kuwa papa mtakatifu?
Unakubali?
Sasa akisema ndiyo nakubali, anamuuliza tena, jina lani unayochukua, nataka kuchukua?
Aha.
Hapo hapo anasema. Sasa hivyo vitu viwili vikifanyika, hapo hapo papa amekuwa papa.
na nguvu zote.
Hakuna sheria nyingine, hakuna kitu kingine kiwatachofanya.
Kuna sheria nyingine. Aha.
Kwa hiyo yes,
He acquires full authority, hakuna swearing, hakuna,
Aina akikubali tu akiitika ndio hivyo.
full authority.
basi.
Aha.
Sasa akimaliza hiyo, wale makardinali wale ambapo wapo ndani wanakuja kujionyesha kwamba watakuwa watii kwake, watamsapoti, watafanya naye kazi na kadhalika.
Yani kwa Kiingereza tunasema they pledge obedience,
The pledge, obedience.
Aha. Padre Assenga.
Sasa wakitoka hapa wanakuja huyo cardinal ambapo ni kiongozi wao anakuja kutangazia watu kwenye balcony ile ya Vatican, kwenye St. Peter's kuna sehemu, kuna
kama podium kwenye dirisha, yeah.
kama podium, kwa sababu watu sasa hivi watakuwa huko wanasubiri.
Wanangoja kwa hizo siku zote.
Wenye habari watakuwa huko wanasubiri, lakini hawakuingia huko. Kitu ambapo walikuwa wanaona ni ule moshi tu na kuona nani anakuja kutangaza. Sasa anakuja anatangaza kwamba tumepata
Baba Mtakatifu.
Hapa.
papa, tumepata papa.
Padre Assenga, tunaelekea kutamatisha, lakini ningependa pia utuambie kama Wakristo tunajiandaa vipi katika hali ya kiroho kumpokea Papa mpya?
Kwa sababu huyo ni kiongozi wetu. Wale makardinali ni viongozi wetu na wengi wametoka nchi zetu, yani kama wawakilishi wetu. Kwa sababu sisi kama Umoja wa Wakristo wa Katoliki, wale wanatuwakilisha. Na zile sala walizo nazo na ile kazi wanayoifanya si kazi yao, ni kazi ya kanisa lote. Na sisi ni viungo, sisi ni wanakanisa. Kwa hiyo hatuwaachi wenyewe, sisi tunaombwa na kanisa tufanye hii kazi pamoja katika sala, kumuomba Mungu. Ndio maana watu wengi wameshaanza novena, watu wengi wanasali hata kwenye ibada ya misa, wengine rosari, wengine sala zao. Yani watu tunaomba tupate kiongozi ambaye atalifaa kanisa na atatuongoza, atatuimarisha kama papa mwingine alivyofanya, ataweka ule umoja wa kanisa ya yani tunaomba kabisa nguvu ya giza isiingie hapa katikati. Yani kazi yetu ni kusali.
Tupate kiongozi wa kweli.
No.
Tukimalizia Padri Andrea, labda kwa sekunde 10 tu peke yake, tuambie ni jambo lipi ambalo ni la msingi kabisa ambalo muumini Mkristo anapaswa tu kulielewa kuhusu upapa, kwa sekunde 10 tu.
Kitu cha muhimu sana ni hicho kitu ambapo kinaendelea. Papa ule Francisco alijiandaa vizuri kupata ule watu ambapo watakuja kuchukua nafsi yake. Ndiyo sababu alichagua hawa makardinali. Sasa hilo ni somo kubwa sana kwetu. Mara nyingi sisi kama viongozi ama uongozi katika jumuiya, uongozi katika kanisa, uongozi katika nchi zetu, hatutuandaye watu ambapo watachukua kazi hiyo. Lakini Papa Francis amefanya hiyo, amechagua makardinali ili baadaye kazi ya Mungu iweze kuendelea. Kwa hivyo tujifunze hilo jambo tukiwa viongozi.
Nashukuru sana, asanteni sana Padri Asenga na Padri Andrea kwa ule ushauri mkubwa ambao umeweza kututolea. Padri Asenga, kama mwanatheolojia, tunabaki kujiuliza maswali mengi hapa na pale, labda kwa kucrown yote, neno la mwisho kwa pamoja tukifunga kabisa, sekunde 10 pia.
Si tunasema tu kwanza tuendelee kuomba. Hiki ni kipindi ambacho kanisa lipo kwenye sala. Na tuombe hii kazi iendelee vizuri na tuongoje kwa moyo wa matumaini na wa sala kumpokea Baba Mtakatifu mpya na kushirikiana naye.
Aha. Tungoje kwa matumaini katika sala zetu, tukiomba Roho Mtakatifu ashuke kuwaelekeza wale makardinali ili tuweze kumpata Papa Mtakatifu mpya na kazi ya Mungu izidi kusonga mbele. Ndilo ombi na wito kwa kila mmoja wetu. Kwa hivyo, mpenzi mtazamaji, usikose kuungana pamoja nasi katika runinga ya Capuchin kwa kufahamisha mengi yanayojiri katika kanisa tangu sasa hadi tutakapompata Papa Mtakatifu mpya kwenye kanisa. Na basi kwa siku ya leo tunafikia hapo, tukikutakia usiku mwema, heri na baraka zake Mwenyezi Mungu. Jina langu ni Geoffrey Omare na mwenzangu katika lugha ya ishara ni Frida Gikuda. Takia usiku usio na bukta.